Yes, fadha tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Na wadha wako naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia leo. Tumemtembelea mtu wa mpira David Pascal. Hakika tunakwenda kupata mazuri kweli kweli kutoka kwake. Lakini kabla sijazungumza na David Pascal juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ubora pamoja na utamu wa Benchika katika kikosi hicho, wacha tu ni kuibie siri ya kwamba unatupa nguvu ya kuzungumza ni kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote ya kwa migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Lakini taarifa njema, ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kama itoshe, waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Kazi kwako bwana. Nunua mabati mengi kuanzia 80, upate pia simu ya kiganjani kama zawadi. Sio unanunua bati na pita miaka miwili mtoto wako anakuuliza, baba, hii bati ulinunua ya rangi gani? Nyeusi, njano, kijani, ya blue. Bati haieleweki rangi yake, lakini ukinunua mabati kwetu unapata bati yenye rangi moja na inadumu kwa muda mrefu. David Pascal, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri shekhe, uko poa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu shehe wangu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shehe wangu, uko vizuri?
Wow, nimefurahi kukuona.
Bwana, miaka mingi sana tulikuwa tuna share kipaza namna hii cha Abood FM.
Bana, ulikuwa unatangaza mpira, wewe unakaa pale Second.com, mambo yakawa yanaenda vizuri sana, lakini baadaye nafikiri ni mabadiliko ya mitikasi kwamba huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu anakuwa huku, anakuwa kule, lakini bado tuko kwenye cycle moja.
Yeah. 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 Huyu anafanya hivi. Yes. Leo tumekutana. Yes.
By the way, mimi niwapongeze sana Data Sports.
Ndio.
Kabla hujauliza chochote, unajua wakati inaanzishwa mimi niliiona, na before haijaanzishwa ulikuwa tunawasiliana pia bana, kuna kitu nataka tukifanye bana, vipi ushauri na vitu kama hivyo.
Yeah. Tuna share bwana, kuna kitu hapa. Yeah.
Na kweli mmekuwa wazuri kwa ajili ya kufuatilia ushauri, na leo mmefika hapa sehemu pakubwa sana. Mwanzo challenges zinakuwa nyingi sana wakati unaanza, lakini kadiri ambavyo mnaendelea na ile credibility ambayo mmejijengea, uaminifu kwa watu, naiona data inaenda mbali sana, na soon data inaenda watu wanasema to the climax.
Mambo yatakuwa vizuri.
Climax ni pale kilele cha mwisho cha mafanikio.
Okay.
Hongereni.
Okay bwana, shukrani sana mzee wangu.
Wow.
David Pascal, wewe umekuwa mkorofi sana. Umekuwa mtu mmoja ambaye watu wanakuinda. Of course nadhani hawajui unapokaa.
Hawezi wakajua.
Wangekuwa wanajua shughuli ungeipata.
Nina walinzi,
Kuna wakati unakera.
na wanasheria.
Ndio.
Yale yote nafanya sababu na walinzi na wanasheria.
Na wanasheria. Kwa hiyo mtu aonani na wewe itabidi aonane kwanza na wanasheria wako.
Yeah. Kabisa. Kwa nini nasema mimi ni mkorofi?
David, umekuwa mara nyingi ukitupa sana vidongo kwenye hizi timu Simba na Yanga.
Yeah.
Umekuwa ukiwa unanyooka kweli kweli. Sasa watu wanajiuliza ujasiri huu anapata wapi? Timu hizi zina mioyo ya watu, watu washazoea kuweka kimya kimya, wanasema funika kombe mwanalamu apite. Wewe inakuwaje?
Mimi napiga tu.
Wewe unapiga tu.
Yeah, of course. Nimeona kitu, najua wakati mimi nasomea uandishi wa habari huku kwenye sports imekuja kwa sababu nilikuwa na passion sana kutangaza mpira tangu zamani, wakati wanatangaza mpira kina Ahmed Jongo akiwa Radio Tanzania RTD, lakini pia alikuwepo marehemu Ezekiel Malongo, kina Seleman Juma Nkamia, unaona bwana, walikuwepo watu kina Swedi Mwinyi, kina Charles Hillary na wengine wengi sana.
Okay.
So wale walikuwa wananivutia kipindi mimi niko mdogo, nikasema iko siku natangaza mpira, sio?
Ndio.
Kwa hiyo huku kwenye tasnia ya michezo nilianza kupenda tangu zamani, lakini wakati nasoma sasa chuo cha uandishi wa habari nilibobea sana kwenye masuala ya hard news.
Ndio.
Yaani kupenda sana hard news, zile taarifa ngumu ngumu, taarifa za kijasusi na nini.
Ndio.
Lakini kwenye mpira nikagundua huku kuna unafiki mwingi. Sasa mimi nafanya sports, lakini kile nilichosomea nyuma pia before sijaingia kwenye sport naendelea kuimplement, kwa sababu nilisomea pia hard news, taarifa za kiuchunguzi na vitu kama hivyo, zote nimezifanya. Sasa ukiniona naandika taarifa yangu kuhusiana na timu fulani, ujue kuna sehemu kitu nimekiona na kinaenda kurekebishwa na kinafanikiwa. Nakumbuka kuna kipindi nyuma watu hawajawahi kugundua kitu uwanjani. Tumeenda kutangaza mpira na wewe, nakumbuka 2019 Simba wanacheza na Young Africans ile game.
Yeah.
Unaelewa bwana? Simba wanashinda bao la Meddie Kagere, lakini baadaye kuna mechi nyingine ikafuata, nakumbuka Meddie Kagere na John Bocco, kipindi kile kulikuwa kuna sintofahamu.
Ndio. Yeah.
Alafu kocha alikuwa Sven van der Broek. Sven ilikuwa mpangi Meddie Kagere. Sisi tulikuwa tunaandika sana hizi mechi zinamtaka Meddie, why hapangwi? Mchezaji ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa lakini hapangwi kwenye hii timu. Lakini ukiangalia zile chances ambazo anazipoteza, angekuwa Meddie Kagere pale Simba angepata matokeo.
Okay.
Baadaye tajiri wao Mo Dewji akaposti akasema tumesajili wachezaji wa gharama kubwa lakini why hawachezi? Mugalu, Kagere na vitu kama hivyo. Mimi nikawa naenda na ile. Nikaona Haji Manara pia akaja kwangu aka comment. Haji akaja kwenye ukurasa wangu.
Kwenye magrupu yakatapakaa, huyu jamaa mbona anasema sana vitu vya kweli nini? Watu wa Simba wengi wakawa wananipa heko. Wale ambao hawajui mpira ndo wakawa wanani attack.
Wanakuwa wanatukana, wanazungumza lugha zisizofaa na vitu kama hivyo.
Kwamba huyu jamaa atakuwa Yanga huyu na nini, anatumika, ndo maneno hayo.
Ya, anatumika.
Lakini mwisho wa siku wakampa nafasi Meddie akafunga goli, nakumbuka dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Lakini kuna tukio moja likatokea uwanja wa Mkapa.
Okay.
Hiyo mechi imechezwa, Meddie Kagere alianzia alikuwa ndani. Baadaye John Bocco akaingia. Akafunga goli John Raphael Bocco. Sawa? No, alifunga Chama. Bocco akamkimbilia Chama kwenda kumkumbatia ile kumhagi. Pap. Sasa Bocco anafika pale, Meddie Kagere naye kama toka kule anaenda kumhagi naye nani Chama. Bocco akajivua yani, akamkataa nani? Akamkataa Meddie. Sasa ile video watu hawajaiona, mimi nikaamka nayo nikapost kwamba kuna sintofahamu iko pale. Meddie wanamtenga. Why Captain John Raphael Bocco fantastic captain kabisa anamkataa Kagere? Inakuwaje? Ile issue mimi nilichukulia tu kawaida kwa sababu mimi nina jicho la kuona tukio. Unaelewa bwana? Kesho yake asubuhi nimekuta comment zaidi ya 800 pale kwenye page yangu. Nikakuta hadi Meddie amecomment pale, Bocco amecomment, Haji, Babra, watu kibao. Ile kitu baadaye ikatengenezwa. Baadaye Bocco akaja aka declare kwa sababu mimi sina tatizo na nani, na Meddie Kagere. Kagere baadaye akasema kwani kuna nini captain? Baadaye naye Kagere akasema mimi niko sawa. Babra akaja akaposti kwenye page yake, wachezaji wetu hawana shida. Lakini chanzo ilitoka kwangu. Nikapata interview nyingi. Kwa nini? Mimi na tabia ya kugundua tatizo. Unakumbuka nilikuwa natangaza mpira siku moja? Nikamwambia naenda kutangazia goli hapa. Yaani movement tu ile nikaona ile ni goli. Alafu kweli Chama akaenda akafunga goli. Kwa hiyo unapokuwa mtangazaji sometime unabidi uwe na hisia, feelings fulani ya kuona kwamba kuna tukio litatokea. So mashabiki wetu inabidi kwanza wawe waelewa kwamba tunavyovifanya tunavifahamu. Hatubangaizi maisha. Alafu mimi sijawahi kuomba hela kwa kiongozi wote wa mpira nchi hii. Sijawahi kwenda Yanga pale nikaomba 100, sijawahi kwenda Simba pale. Sijawahi kula hela hata ya mtu mmoja.
Ndio.
Lakini ninayoyafanya nafanya kwa sababu nayaona. Na ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo vitu viko sawa. Ukisema bwana Devi mbona anawagonga sana watu, French Bombo anapiga sana, napiga watu kwa sababu naona pale kuna sehemu fulani. Lakini wakirekebisha wale pale wanaenda.
Ndio, mambo yanakwenda vizuri.
Tuondoke.
Sawa. David Pasco, tumezungumza mengi kweli kweli toka tunatangaza kandanda katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pia historia ya huku na kule tulipopita. Sisi ni washikaji wa muda mrefu. Leo tumekutana tena kwenye kipaza cha Data Sports.
Ndio.
David Pasco, mimi nataka nifahamu kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana mnyama kama amerejea tena hivi. Wakati wa Robertinho watu walikuwa wanazungumza boli haitembei. Simba hii imekuwa kama vile dhaifu hali bwana, mambo hayaonekani vizuri. Bana, mengi yamezungumzwa na wachambuzi wengi wamezungumza dakika 90 zile walizocheza wao pamoja na yes,
Mechi iliyopita walicheza juzi hapa dhidi ya wale walikuwa nani wale jamaa?
Simba wakapata ushindi wa mabao
Simba amecheza pale na Jwaneng Galaxy.
2-0 na jioni.
Jwaneng.
Yes, na Jwaneng 2-0.
Yeah.
Kutokea pale
Na Jwaneng bado hajacheza. Amecheza na Wydad goli 2-2.
ya Simba na Wydad Casablanca.
Unajua kwa sababu jana Yanga wamecheza, kwa hiyo inatutia kidogo kimuemue.
Yes, Ratiba ya nyuma imenani. Simba na Wydad Casablanca. Kiwango cha Simba kinaonekana kuwa bora sana. Watu wengi wanafikiria, naona bana, hii Simba hii huenda ikatoboa hii ikaingia robo finali, kwa sababu mara ya kwanza watu kama vile walikatia tamaa. Nataka tuanzie hapo David Pasco, wewe mtazamo wako kwa Simba hii na kiwango hiki cha Mwalimu Benchika, nini hasa kimeongezeka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na unawapa nafasi ya kutinga robo finali?
Ni swali zuri umeuliza, na kiusema ukweli Simba walikuwa wanapitia hiyo changamoto hapo nyuma. Morali ya timu ilikuwa iko chini kupitia kwa kocha aliondoka Robertinho Oliveira. Robertinho alikuwa amekariri kikosi chake, base yake kwamba bwana mimi nikianza na Kibu, Chama, Saido wale pale.
Yeah. Ndio.
Na baadhi ya wachezaji akawa anawadidimiza, akawa hapa nafasi ya kucheza, lakini alipofika kocha mpya Abdelhak Benchika, wao wanamuita General, mabadiliko yameonekana ndani ya muda mfupi sana, na kilichobadilika zaidi ni motivation na morali. Morali kwa wachezaji. Kocha alivyoingia kwenye press yake ya kwanza akasema, mimi sitaangalia jina la mchezaji, mimi nitaangalia performance ya mchezaji ndio ataingia kwenye kikosi changu.
Yes.
Na kweli Chama ameanzia bench mechi nyingi sana, lakini Chama ndio key player kwa pale Simba.
Yeah.
Lakini unaona mechi ya kwanza amecheza, wameenda ugenini dhidi ya Jwaneng, ndio mechi yake ya kwanza. Ameenda kule akatoka sare, kitu ambacho pengine alikuwa na uwezo wa kushinda, lakini alikosa nafasi nyingi sana. Mechi imefuata akaenda akapigwa na Wydad, lakini hakuna mtu yote ya shabiki yote aliyolalamika kwamba Simba amecheza vibaya. Kafungwa na Wydad, lakini bado mashabiki wakafurahi kwamba Simba amecheza mpira wao.
Simba amecheza vizuri, yes.
Wamekuja hapo wamecheza na Wydad, watu wameona. Amecheza dhidi ya Kagera Sugar, wameona matokeo. Nachojaribu kuangalia mimi ni kwamba Simba walikuwa wanakosa kitu kimoja. Cha kwanza walikuwa wanakosa ni Walikuwa wanakosa fitness coach wa maana, kocha wa viungo.
Kocha wa kutengeneza fitness ya wachezaji, yes.
Kwa fitness ya wachezaji. Kwa level au kiwango cha fitness ya wachezaji ilikuwa iko chini sana. Wachezaji walikuwa na mazoezi duni uwanjani, wachezaji hawamalizi dakika 90, walikuwa hawana uwezo, lakini kocha amekuja na benchi lake la ufundi. Kaja pale na Jamal, kaja na Farid kwa upande wa kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo. Wachezaji wameanza kugain ile momentum. Wachezaji wanaotaka mchezo dakika 90, kitu ambacho Simba dakika 90 kwao ilikuwa shughuli kweli kweli. Yaani Simba walikuwa wanaomba mpira uishi dakika 70.
Yeah.
So sasa hivi alichoongeza kocha kwanza ni eneo la fitness ya wachezaji imekaa vizuri, na pia kuwapa wachezaji wengine nafasi pia kuwaamini kwenye kikosi chake. Alikuwa mwanzo Willy Essomba Onana watu walishamkataa. Walishamkatia tamaa wakasema huyu ana dirisha dogo inabidi aondoke. Atuachie Simba, sio wenye Simba yao. Amefika akamwamini Willy Essomba Onana. Why? Mimi nilishaona mwanzo kabisa nikasema huyu kocha atawasurprise watu. Atakuja kuwapa wachezaji ambao watu hawamuelewi kabisa. Mfano Willy Essomba Onana yule anamuofa kocha vitu vingi. Kukaa na mpira ni kuhold, lakini pia kufanya mashambulizi, anamuofa pasi zile, lakini pia
Anamuofa pia na hata ameonekana kama ana speed kidogo.
ana speed ndio, na yule kocha anapenda watu wenye speed. Kwa hiyo yule Essomba Onana anaweza ka hold, akaweza kuondoka na mabeki wawili, akaweza walau kukaa na mpira dakika 2 3, akapiga penetration pass zikafika, lakini pia anaweza akafunga, sio? Kwa hiyo amemuelewa na amempa nafasi. Chama ambaye ndo alikuwa star wao sasa hivi anaanzia bench, bado hajamwamini na vitu kama hivyo. Juzi alimtoa pia kama unaona. So juzi hajacheza Sadio Kanouté, hajacheza Saidoni Manzokiza.
Yes.
Lakini Simba mpata matokeo na wameupiga mpira mwingi sana.
Na wameupiga mwingi.
Mwingi sana. Can you imagine anamtoa Chama, anamtoa Mzamiru, alafu anakuja kufanya sub moja ya kushtua watu, anaweka mabeki 7. Wewe ushawahi kuona wapi?
Simba ilikuwa na watu ambao wanaocheza nafasi ya ulinzi kama 9 timu nzima, yani kuanzia golikipa mpaka juu.
Eneo la kiungo mkabaji mpaka
Mshambuliaji alikuwa mmoja tu, John Raphael Bocco, lakini wote ni asili ya viungo, kwa sababu kina Mzamiru ndo hao viungo, kina Fabrice Luamba Ngoma ni wote viungo, akina Kameta, Siduchu, akina nani, wote viungo.
wanarudi chini.
Watu walishangaa kweli kweli.
Ile kwanza kwa mtu mwenye moyo au roho nyepesi hawezi kufanya kile kitu. Mbele ya Wydad Casablanca. Kama wewe roho yako ni nyepesi, roho ya karatasi, huwezi kuthubutu. Kwa sababu unapokuwa unajaza eneo la ulinzi means kwamba mpandi ninyi mtakuwa mnazuia muda wote kwenye eneo lenu.
Mnazuia, yes.
Sasa ukikuta timu ambayo ina energy kama Wydad Casablanca, wachezaji kina Buli Sambu wale, kina Jabrane, lakini kuna mwamba moja alikuwa Yaya Taala hatari yule mtu, lakini mwamba moja alikuwa anavuruga sana pale mbele.
Kina Yaya Tat Allah
Unagundua kabisa kwamba alijiamini na mbaya zaidi anawafahamu Waarabu. Akasema tumeshapata matokeo, sasa tuweke ulinzi. Najua pale benchi atakuwa alikuwa anawauliza wachezaji wake. Kuna interview moja alifanya nani Duchu wakati wanaitwa akiwa anafanya warm up. Kocha akanyanyua kidole. Wewe Duchu akasema ni mimi au nani? Maana walikuwa wako wengi. Akaambia wewe Duchu njoo. Duchu alivyoenda akaambiwa vipi, unaweza kaba mzee, uko vizuri? Niko vizuri. Basi mimi nakupa majukumu, hakikisha yule fullback left wao hapandi, amwagi sana maji, amwagi cross. Akaenda akatimiza. Kapombe hapa nyuma, alafu Duchu juu yake. Huku Zimbwe, alafu juu yake Israel Patrick Mwenda, alafu huku kuna Kennedy Juma, Enoki Inonga, Shema Fondo, ukuta ule uliotengenezwa.
tukatengenezwa wa chuma hatari.
Kipigwe inaishia pale, kipigwe inaishia pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni kocha ambaye kwanza ni kocha bora Afrika, watu waelewe.
Yeah.
Ameingia top 3 kwa upande wa makocha bora. Anajua kugawa vizuri dakika zake 45 zile, 15 15 15.
Yes. So doctor.
Anaelewa upepo wa timu pinzani ukoje, kwamba sasa hivi hii timu imefikia level gani?
Yes, so doctor.
Je, wana uwezo wa kupishana na sisi?
Ndio.
Nimtoe nani akafix ile eneo? Anaelewa hilo, kitu ambacho makocha wengi hapa Tanzania hawana. Hata kwa upande wa Yanga Gamondi hiyo kitu alikuwa hana sasa hivi, kwamba ameanza sasa hivi kushtuka, amevaa sabu, kitu watu wanapenda, lakini mara baada ya kelele nyingi.
Hawana, yes, ni kweli. Lakini sasa hivi tunakiona bwana. Hata mechi ya jana sabu 5.
Yule kocha alianza kufanya sabu, anagundua kabisa pale kuna shida,
Lakini hizi kelele wakati mwingine David Pasco hazijengi kwa sababu mwalimu ndio anajua wachezaji wake wapo vipi na mpira unaonekana sawa, lakini kila mwalimu ana falsafa zake.
lakini watu wanajua mpira unaonekana. Mpira unaonekana.
David Pasco, wewe unaweza kuwa mwalimu Pasco na mimi nikawa mwalimu, lakini falsafa zako na zangu zikawa tofauti.
Mwalimu ana falsafa.
Sasa kwa nini unipangie nifanye nini uwanjani?
Wewe unaamini kwamba Shuaboy hajui kucheza mpira?
Nafahamu, lakini nitamtumiaje?
Lakini why alikuwa acheze?
Nitamtumia wapi?
Why ameanza kutumiwa sasa hivi?
Kwamba shida sio kujua mpira David Pasco, mtazamo wangu, lakini kwamba yes anajua mpira, lakini nikitazama jinsi ambavyo mimi nataka niwatumie wachezaji wangu, nafasi yake sioni.
Utalazimisha vipi nimtumie?
Nafasi yake huioni vipi wakati pale kuna Khalid Aucho, alafu Mudathiri haya unamweka nje, alafu unamshusha Pacome Zouzoua.
Sawa. Mjomba.
Hivi wewe sasa hivi unaweza tukahama kidogo mjadala. Unaweza ukagundua anayeua kiwango cha Pacome, cha Max Nzengeli pia ni kocha mwenyewe Gamondi. Unaamini hilo au unaweza ukakataa?
Max Mpia Nzengeli. Mbona Max bado yupo kwenye fomu?
Max hayuko kwenye form sasa hivi. Kwa watu ambao wanafuatilia Max tangu alivyoingia Young Africans, Max anaporomoka siku hadi siku kwenye michuano ya kimataifa. Max alifanya vizuri katika zile hatua za awali, preliminary stage, cheza mechi zile za mwanzo kabisa amefanya poa na mechi za ligi, lakini tangu kuingia hatua makundi Max Nzengeli anaendelea kushuka. Kwa nini? Role anayecheza sasa hivi Max Nzengeli sio ile ambayo alikuwa imemuidentify mwanzo. Mwanzo alikuwa anapenda kucheza kama winga, you understand? Alikuwa anapenda kwenda deep, kwenda wide, kupiga pasi, kupiga cross, kufunga na vitu kama hivyo. This time amewekwa kama kiungo tu namba 8 ambaye anaenda kuchukua mipira chini kwenda kusogeza juu. Ndio maana unaona anachoka sasa hivi Max Nzengeli. Max umuone yule Max ambaye ana overlap, anapanda, piga penetration, sideway passes, diagonal pass. You understand? Kwa hiyo unagundua kwamba kocha anajaribu kufifisha baadhi ya nyota wake yeye mwenyewe. Sasa hivi Max afungi, lakini bila kufunga pia Max umuoni kama Max yule. Kwa nini anapewa nafasi ambayo sio ya kwake? Ni kwa nini kocha anaendelea kuwa bado mgumu wa kuweza kumpa kila mchezaji nafasi katika eneo lake? Mfano, muda akicheza na Aucho, Max Nzengeli inabidi atoke kule kule. Utatu ule mtakatifu ule ule ulivyotengenezwa mwanzo ubaki vile vile. Pacome, Max pamoja na Ziki. So this time Max anatumika zaidi. Yaani yeye ndo anaonekana anaibeba timu kuliko mchezaji yeyote. Kwa hiyo huwezi kuona ule ubora wake sababu majukumu aliyopewa ni zaidi ya mara mbili. So ni ngumu sana kuplay mara mbili uwanjani.
Tumalizie kwenye nafasi ya Simba. Hii ya Yanga ilikuwa tu kama vile dokezo.
Dokezo.
Nafasi ya Simba robo finali unaiona?
Simba robo finali unaweza ukaona kwa sababu hata hatua ya makundi wengi walikuwa hawaioni. Unaweza ukaiona hatua ya robo finali kwa sababu hata hatua ya makundi Simba walipopita pita ilikuwa ni bahati au ngekewa au kanuni, kwa sababu Simba walicheza na Power Dynamo mechi mbili, wameenda kule wakatoka goli 2-2, wamekuja Chamazi wakatoka 1-1, sio? Simba anaenda kwa magoli mengi zaidi. Anaingia kwenye hatua makundi, mechi tatu ana pointi 2. Anakuja anafanikiwa, anapata jana points juzi, anafikisha pointi zake ngapi? Pointi zake 6. Aliyoko juu yake tayari ni ASEC Mimosas ambaye tayari ashafuzu, ana pointi zake 10, sawa eh? Ambapo huyo ASEC amemkatalia Simba katika uwanja wa Mkapa. Wakatoka sare, amemfuata Jwaneng akamtandika, akampiga Wydad, akampiga na Jwaneng pale kwake Abidjan pale. Tayari ASEC amefuzu, ana pointi zake 10, anamsubiria nani anayekuja pale. Sasa Simba ana pointi 6. You understand? Halafu Wydad Casablanca ana pointi 3. Wakati huo Jwaneng wao wana pointi zao 4, sio? Ukijaribu kuangalia pale utagundua kitu kimoja. Simba anachotakiwa sasa hivi kufanya, ashinde mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo atakuwa anafikisha jumla ya pointi zake ngapi? Kutoka 6 atakuwa na 9, sio? Halafu iwe mvua iwe jua, Simba sasa hivi ana 5, eh? Simba sasa hivi ana 5, bado hajafikisha 6.
Simba na alama 5, yes.
Akicheza na Jwaneng atakuwa kama atashinda atakuwa na 8. Kwa sababu ASEC Mimosas tayari ashafuzu, sidhani kama ataenda kutumia ile energy ambayo alikuwa anaitumia mwanzo. Na Simba sasa hivi ilivyobadilika, uchezaji wake, wachezaji wana determination, wachezaji wana hamu ya kucheza, wanataka wafike wanakotaka kufika. Kila mchezaji anautaka mchezo, na ukijaribu kuangalia Simba hataki kuharibu rekodi yao ya kufika robo finali mara kwa mara, sio? Anacheza na ASEC Mimosas tayari Simba ameshaamka.
Okay.
Anaweza akaenda kuchukua pointi 3 pale. Ninakwambia huo ukweli. Kwa sababu uwezo anao, na ukiangalia ASEC sasa hivi tayari ashafuzu, hatajimwaga kama alivyokuwa anajimwaga mwanzo. Kwa Simba akienda kule tayari atakuwa ana pointi zake 8, sawa eh? Akienda kule akimpiga mfano atakuwa na pointi 11, ataongoza kundi. Lakini hata kama akitoka sare atakuwa na pointi 9, atakuwa tayari amekwisha fuzu. Kwa hiyo Simba hesabu zake kama ni nzuri, hazishtui sana, kwa sababu ubora sasa hivi walionao na kocha walionaye na wachezaji jinsi wanavyotaka mchezo na watu ambao wanakutana nao, unagundua kabisa kwamba Simba ana nafasi ya kwenda robo finali. Sasa huko mbele, kadiri siku zinavyokwenda mbele, unaweza ukashangaa. Mfano Simba akiingia robo finali, nusu ile anaweza kaenda nayo pia akapambana vile vile, kwa sababu Simba anaendelea kupanda siku hadi siku. Viwango vya wachezaji, rank ya mchezaji, lakini pia kocha mwenyewe mwenye uzoefu na michuano hii, unaona kabisa mdogo mdogo wanaweza wakasogea wakafika hata huko wanataka kufika. Lakini kwanza wamalizane vizuri na Jwaneng, wamalizane na ASEC Mimosas, shughuli yao inakwenda. Lakini robo finali To me mimi naiona robo finali bado ipo.
Mimi nikushukuru sana David Pascal.
Asante sana.
Ndio, ni mwamba kwelikweli huyo David Pascal, na umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nafasi ya Simba kutinga robo fainali inaonekana, lakini kama tu kocha wa klabu hiyo Benchika tazichanga vyema karata zake. Ikumbukwe Simba wana alama 5 sasa wakiwa nafasi ya pili katika kundi lao. ASEC Mimosas yeye unaweza kusema kama tayari ameshakwisha kata tiketi ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Data Sports. No bla bla. Kwa heri.